Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, karibu sana kwenye matangazo yetu ya mchana. Matukio ambayo yameweza kujitokeza leo hii jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ndani ya soko kuu la Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi, ambako kumeanguka gorofa kubwa ambalo lilikuwa linatumika kama gorofa la biashara. Kwa ndani kulikuwa kuna maduka mengi ya biashara na kuna store za watu mbalimbali, na store hizo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya biashara. So gorofa hili limeweza kuanguka asubuhi hii, na unavyoona mashine hizo zimeletwa kwa ajili ya kuweza kujaribu kuwaokoa ama kufukuafukua vifusi ili kuangalia wangapi ambao watakuwa wameweza kupona ili waweze kuokolewa. Mazingira ambayo yako hapa sasa hivi, watu wengi wanalilia jamaa zao, ndugu zao na marafiki zao ambao wanasadikika kwamba walikuwemo ndani ya gorofa hilo ambalo limeweza kuanguka. So makumi ya watu wanasemekana kuwa ndani, na pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye pia ameweza kufika hapa, na lengo ni kujishuhudia mwenyewe kwa macho, kuja kuona nini ambacho kiko kinaendelea hapa, na timu ya ukombozi pia imeweza kuwasili kwa ajili ya harakati za kuona ni namna gani wanaweza kufanya ili kujaribu kuwaokoa wale ambao wataweza kubatika kuokolewa. Gorofa hili mpaka sasa hivi bado haijaeleweka ama haijawekwa wazi ama haijajulikana kabisa chanzo cha gorofa kuweza kuanguka, ni nini ambacho kimesababisha gorofa hili liweze kuanguka. So tuweze kuona matukio yote ambayo yako yanaendelea hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam baada ya gorofa hili kuweza kuanguka leo hii asubuhi ya tarehe 16 11 mwaka wa 2024. Ni kilio na majonzi ndani ya Kariakoo, na hii ni Baraka1 TV.
Usogei ndio litakukuta jambo.
Wanajeshi hao.
Yule na maji yake watamchapa vibao yule.
Wanajeshi watafanya kazi.
Habari, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu na mkapata nafasi ya kutuhabarisha kuhusu hili lililotokea hapa. Tuko katika mtaa huu wa Kongo na Mchikichi, mtaa ambao tumepata madhara ya jengo kuporomoka. Na jengo hili ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa kuna maduka, kuna mizigo, lakini zaidi pia kuna watu. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, watu ambao tumekushawachukua tumewapeleka katika hospitali yetu ya Muhimbili ambapo sasa wapo wanaendelea na matibabu. Na kuhusu taarifa za kiwango gani cha majeruhi, idadi ya majeruhi na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana. Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wapo katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira. Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu, greda au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa Robert. Robert ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi. Lakini pia ni watoe pia wasiwasi wananchi wote kwa ujumla kwamba polisi kazi yao ni kulinda amani iliyopo katika maeneo haya. Kurescue ni kazi inayofanywa moja kwa moja na watu maalum. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuwa na usikivu, tuendelee kuwa na ustahimilivu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole za dhati kabisa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wamepata majanga yao, ama kwa kupotewa na mizigo yao au ndugu na jamaa zao kupata majeruhi, hata mwenye majengo. Nitoe rai kwamba muda huu si muda wa kulaumiana ya kwamba nani amesababisha hili. Sasa ni muda wa kuokoa wenzetu ambao jengo hili na underground tunaambiwa kwamba wapo pia watu ndani. Kwa baada ya muda tunaweza tukafika hatua ya kutoa taarifa sahihi kuhusu sasa wangapi wamepatikana wakiwa na hali gani, je, wangapi wamefikishwa hospitali, wangapi wameruhusiwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa naomba ndugu waandishi wa habari tuhitimishe kwa taarifa hii rasmi kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama hapa mnavyotuona, niko mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, vipo vyombo vya ulinzi na usalama, zipo kamati za usalama za mkoa, kamati za usalama za wilaya. Tunaye Profesa Janabi kutoka hospitali ya Muhimbili ambaye ndio mkurugenzi pale kwa ajili ya kubeba majeruhi walioko hapa. Tunazo ambulance na kila kitu. Kwa hiyo naomba sana isiwe muda wa kulaumiana kwanza, mpaka hapo tafiti zitakapoanza rasmi kwa haraka tuweze kubaini chanzo cha tatizo. Kwa sasa tukibaini chanzo cha tatizo bado haitatusaidia kwa muda huu. Muda huu ni wenzetu wanatokaje. Wakishatoka sasa huko tunaanza na hatua za awali za kuangalia nini hasa kilipelekea haya yote kutokea. Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, maneno yake mkuu wa mkoa